Yesu asifiwe. Ya, ni muda tena ambao nimepata kibali nafasi hii kuja mbele zako kwa ajili ya kuja kuleta ambacho kilikuwa ndicho makusudi ya mimi kuzungumza ama kuongea, lakini nikiwa na ujumbe unaosema ya kwamba onyo langu juu ya maaskari wote na polisi wote, yani jamii ya ulinzi na usalama, ya kwamba kipande kikubwa ni watu ambao mnatekeleza vitu ambavyo hamvichunguzi na kuviangalia kwamba vina hatari kiasi gani. Yaani hata kama mtaagizwa kwenda kumkamata mtu, basi mnamshika mtu pasipo kuangalia, ama mnashika mtu yoyote aliye na hatia na asiye na hatia. Lakini mimi niseme ya kwamba sababu yenu kuu si kana kwamba labda nyie kuna maelezo yote ambayo mtajieleza mbele za Mungu ya kwamba mliagizwa na mtu. Taka niseme ya kwamba maisha baada ya maisha kuna maisha mengine. Maisha ni zawadi, lakini mwanadamu baada ya kuondoka mahali hapa tena maisha mengine baadaye. Sasa ikiwa kuna vitu ambavyo mnatekeleza pasipo kufanyia uchunguzi wa aina yoyote ule, nanyi mnachukua maamuzi ya kufanya tukio lolote ambalo linakuwa si halali, na hasa nikianza kwa kiongozi wangu Mbarikiwa Mwakipese, kwa namna ambavyo mnamhangaisha kipande kikubwa, lakini pia si huyo tu, wako watu wengi ambao mnawachukulia hatua pasipokuwa na hatia. Mimi niseme ya kwamba hakuna sababu ambayo utajitetea kwamba kwa sababu ya kwamba ukiacha kufanya hivyo basi utakuwa umeondolewa kwenye upande wa madaraka, utakuwa umeachia kazi. Niseme ya kwamba mwanadamu haishi kwa kazi ya kuajiriwa tu. Mwanadamu haishi kwa kitengo ambacho ni cha kuajiriwa tu, lakini alimali kinamuingizia fedha, lakini kinaumiza wengi na kina madhara mbeleni. Siamini kama mwanadamu ataishi kwa hicho tu, siamini na sikana kwamba ni hivyo, kwa sababu wako watu ambao hawajaajiriwa lakini pia wanaishi. Sasa mimi nitoe onyo kwa upande wenu ya kwamba hukumu kubwa, laana kubwa iko milangoni penu. Haijalishi ya kwamba mnaagizwa, kwa sababu nyie ni watu wazima mlio na akili. Huenda nyie haiwezekani ya kwamba, siamini ya kwamba ukiacha kazi hiyo ndio itakuwa mwanzo wa maisha yako kufa ama kutokuendelea tena ama kutokupata pesa ya kuweza kulisha na kukidhi mahitaji yako. Siamini kitu cha namna hiyo. Nisome katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 26 mahali hapa. Mathayo sura ya 16 mstari wa 26. Nami nitasoma hapa kwa msaada wa Mungu ili kuwafahamisha sababu mnazokuwa mnazileta kwamba kwa sababu sisi tunatumwa kushika mtu asiye hata mhalifu. Mathayo 16 mstari wa 26, Biblia inasema mahali hapa ya kwamba kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Atafaidiwa nini mtu akipewa ulimwengu wote, akipata cheo ambacho ndicho unaweka sababu ya kwamba kwa sababu mimi naagizwa na nikiacha kutii nitafukuzwa kazi. Itakufa nini wewe askari? Itakufa nini wewe askari polisi? Ya kwamba ikiwa utaagizwa kumkamata mtu ambaye ana hatia alafu ukakoswa hasara ukapata hasara nafsi yako, itakufa nini? Itakufaidia nini ikiwa utatekeleza hayo na ukabaki kwenye kitengo cha jukumu ama cha nafasi uliyopo, itakufa nini? Hapa Yesu anaeleza kwamba atafaida nini mtu akiupata, yani ukipewa mali zote, ukipewa vitengo vyote vya kualishia ambavyo vitakuwa vikikizi ya kwamba hautaweza kuja kulala njaa, hautaweza kuja kupata majuto, itakufa nini? Anasema ya kwamba itakufa nini ukipata ulimwengu wote lakini ukapata sana nafsi yako. Nafsi baada ya maisha kuna maisha mengine. Sasa maisha yetu ambayo tunaishi hapa tupo tunapigania kwamba kutengeneza mfumo wa maisha ambao wanatufanya tuwe tuishi vizuri kule mbeleni. Sasa baada ya maisha haya kuna maisha mengine tena mbeleni. Sasa ikiwa ya kwamba utatekeleza vitu hivyo, lakini pia ukaja ukapata hasara ya moyo wako ukaenda jehanamu, itakufa nini? Mtu wa Mungu, niseme ya kwamba tuna kazi nyingi za kufanya, tuna kazi nyingi za kufanya ambazo pasipo hata hizi ambazo tumeajiriwa, uwezekano wa kutosha maisha yetu na kuendesha na kula upo, lakini ikiwa utatekeleza majukumu haya na maagizo haya, nachoamini ni kwamba ipo siku utakuja uweze kujutia hukumu na maumivu na mateso ya wote ambao uko kuwatesa. Niwaambie tu ya kwamba nawapa tahadhari kubwa, kwa sababu nachoamini ni kwamba vyote hivi ambavyo mnamsumbua kiongozi wangu na watu ambao mnawashika wengi, si kana kwamba nakuwa na nyinyi, si kana kwamba wakati mwingine wanafanya uchunguzi wenu, mnauchunguza mnaona ya kwamba kwa mtu huyu hana hatia yoyote ile, lakini nyinyi mnafanya vile. Sasa nikusomea andiko la Wafilipi sura 3 hapa, Filipi sura 3, Wafilipi sura 3 mstari, kusomea kitabu hapa nimalizie, nikuoneshe unajitetea kwamba kwa sababu mimi naagizwa. Mimi niseme ya kwamba unaagiza kupima jambo, si kana kwamba vile tunavifanya.
Una akili za kupima jambo hili ni halali sio halali, mtu huyu anastahili kuchukuliwa hatua ama la. Unastahili za kuchukua halali kwa sababu tuna maisha mengine baada ya maisha hayo. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema mahali hapa ya kwamba lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili mpate Kristo. Huyu ni Paulo ambaye alikuwa ni amri jeshi mkuu. Alikuwa ni amri jeshi mkuu, lakini baada ya kuona ya kwamba upande wa Mungu, upande wa haki ni upande ambao una faida nyingine baadaye, baada ya maisha haya. Una faida kubwa kuliko cheo nilicho nacho, una faida kubwa kuliko cheo cha uaskari, una faida kubwa, una faida kubwa kuliko baada ya maisha haya. Una faida kubwa kuliko chochote kile. Akasema kwamba nalihesabu mambo yote kuwa hasara, nalihesabu cheo changu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa Kristo usio na kiasi wa kumjua yeye, ambao baada ya maisha yako kuna maisha mengine baadaye. Sasa niwape tahadhari ya kwamba jaribuni kufanya uchunguzi nyewe wenyewe, ya kwamba wakati mwingine mnapoamrishwa angalieni ya kwamba mnashika mtu aina gani, lakini mtu wa haki ni mtu ambaye huyu si wa kuchukuliwa hatua kirahisi, si wa kuchukuliwa maamuzi ambayo atapelekea mwishoni mje mpate hasara mbeleni. Niwaonye sana nikisema ya kwamba baada ya maisha kuna maisha mengine. Tahadhari sana kwenu ya kwamba badilikia na jaribu kufanya research. Hakuna utetezi wote au mtajitetea kwa Mungu ya kwamba mnaagizwa, kwa sababu mnachotambua ya kwamba baada hata msipofanya kazi, zipo kazi nyingine za kufanya ambazo zitafanya mweze kutosha mahitaji yenu nyinyi wenyewe binafsi. Askari ni onye kwa jina la Yesu wa Bwana wa majeshi ya kwamba chunguzeni kwa kila amri mnaoamrishwa kwamba mchukulieni hatua mtu huyo, lakini si kana kwamba wote wanakuwa na hatia, kwa sababu nachoamini ni kwamba chochote mtu anachokipanda ndicho atakachokivuna. Malipo yenu yapo, hata kama si kwa maisha haya, baada ya maisha haya kuna malipo yenu. Mungu awabariki. Natakia neema ya Kristo na kubadilika kwa mioyo yenu. Amen.